Unachokiona kule manake ndicho ambacho kiko ndani yako ambacho hakionekani, ndicho kitu kinachosababisha uonekane ni mtu na akili timamu, ndicho kitu kinachosababisha uende huku na uende. Hicho kitu kikibiwa, hicho kitu kikikatika, ghafla unashangaa maisha yako yamepoteana, ghafla haujielewi tena. Yes. Ninataka niongee kwa mtu mmoja mahali hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba maisha ya dunia hii hayaongozwi na dunia hii. Maisha ya dunia hii hayaongozwi na miguu yako. Ukiona miguu yako inakanyaga inaenda mbele, sio miguu yako inasababisha miguu iende mbele. Kuna spirit, kuna roho iko ndani yako inayoipa miguu ikanyage na kwenda mbele. Ndio maana ile roho ikiondoka, unaitwa umeparalyze, miguu yako haiwezi kafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mwili wa mwanadamu haujaletwa katika hii dunia ujiendeshe. Umeletwa katika hii dunia uendeshwe na ulimwengu wa roho. Umeletwa katika hii dunia uendeshwe na sapoti, uendeshwe na nguvu kutokea rohoni, ndio isababishe mtu uonekane wewe ni mtu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho kama unaumwa mwilini hauwezi ukawa salama. Kwa nini? Kwa sababu kinachokupa uzima, kinachosababisha maisha yako yaende, hakiko mwilini, kiko rohoni. Kwa hiyo ukisikia mtu amerogwa kwenye maisha yake, wanachologa sio mwili wake, wanaloga kinachosababisha mambo yake yaende, wanaloga nafsi iliyoko ndani yako. Ramakusheketelebaka. Ramasaka. Kwa nini nimeanza na hii mifano? Nimeanza na mifano ambayo najua ni story ambazo naelewa. Wengi tunasikia mara nyota imeibiwa, wengi tunasikia habari za wachawi, wengi tunasikia habari ya waganga, na wote tunaamini, lakini hakuna hata mmoja amewahi kuona uchawi, lakini hakuna hata mmoja amewahi kuona uganga, lakini amewahi kumuona mganga. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha haya ya dunia hii, kinachokontrol dunia hii hakionekani. Yale yote yaliyo na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu ni yale ambayo hayaonekani. Chochote kinachoonekana hakina nguvu zaidi ya kile kisichoonekana. Unapoona mtu ameenda kwa mtaalamu amepata pesa za kichawi, kinachosababisha yule mtu awe na pesa ni ile roho ya kichawi isiyoonekana, ni ile nguvu ambayo nyie hamuioni. Nyie mnaona magari, lakini magari yamebebwa kwenye msingi usioonekana. Hakuna namna katika maisha haya ya kawaida unaweza ukaenda bila msaada kutokea rohoni ukastawi na kufanikiwa. Unapokuwa katika hii dunia hauna Mungu wala hauna mganga wa kienyeji, maanake maisha yako yako rehani. Muda wowote yoyote akijitokeza kutafuta maisha yako atakuvuruga tu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako hayako kwenye usalama, maisha yako hayako kwenye ulinzi. Umefungua biashara, hauko kwa mganga, hauko kwa Mungu. Maanake muda yoyote akitokea mchawi amekuonea wivu, akienda kwa mganga atakata chanzo chako, atavuruga kinachosababisha wateja waje, atavuruga kile ambacho kinasababisha biashara ziende, maisha yako yatavurugika. Ndio maana wengi wanaishia kuwa na story ya kwamba aliwahi kupata kitu fulani, aliwahi kupata pesa, aliwahi kupata kazi, aliwahi kupata gari, aliwahi kupata hiki na kile, lakini ukimuuliza kiko wapi? Kwa nini? Kwa sababu vilipotea. Kwa sababu chochote ambacho umekishikilia kwenye mkono wako ili kiendelee kuwa kwenye mkono wako kinategemea kimebebwa na roho isiyoonekana ipi. Shandarabakuri. Ndio maana mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, Unaendesha mambo yako. Ikitokea kuna mtu ambaye ameenda kwa mganga wa kienyeji aliye na nguvu kuliko huyo, maanake ana roho yenye nguvu kuliko hiyo ya kwako. Maanake ghafla na uwezo wa kukuzuru na kukuweza, ghafla wewe ukashuka, yeye akapanda juu. Kwa nini? Kwa sababu kinachokontrol maisha ya mwanadamu hakionekani kwa macho. Kile kinachokontrol maisha ya mwanadamu ni kile kisichoonekana. Ukiona duka linasonga mbele, kilichoshikilia duka sio mikono ya mtu, kilichoshikilia duka sio akili za mtu, kilichoshikilia duka sio fremu unayoiona. Kuna roho isiyoonekana ambayo inatokea katika ulimwengu wa roho, ndio ina control duka. Sasa inategemea huyo mtu ameenda kutafuta msaada kwa Mungu aliye hai au ameenda kwa mganga wa kienyeji.
Hallelujah.
Ramashana rabaka sikiamanda. Maisha yaendi tu ili mradi yanaenda. Maisha yana sapoti kutokea katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Unajua mwingine ukimwambia ulimwengu wa roho ni nini, na wachanganya. Ulimwengu wa roho maana yake ni chochote ambacho kinaendelea katika mazingira ambacho macho yako ya nyama hayaoni.